Kwanza kabisa Bwana Julius, nilitamani kwamba fursa hii ya kuniita nyumbani kwenu kuja kuelewana mahali, angekuwepo baba yangu au mjomba wangu angekuja kulisikiliza hili, lakini ni mipango ya Mwenyezi Mungu, wazazi wangu wote hawapo, sio mama wala sio baba. Bahati mbaya tena, lakini siwezi nikasema ni bahati mbaya kwa sababu ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Hata wajomba zangu pia hawapo. Unajua mamangu alizaliwa peke yake kwenye tumbo la mama yake. Kwa hiyo kuna wakati mtu unazaliwa unakosa ndugu kabisa. Ndugu anabaki wale jamaa wa karibu, na kama hivi ulivyoona wewe pia umekuja kuwa ndugu wa karibu kwenye familia yetu. Bwana Julius, kwanza samahani kwa hilo, nadhani kila kitu kitakuwa sawa.
Patrick, wala usijali. Usijali. Najua kwamba una masikitiko ya kumpoteza mama, lakini pia unaumia kwa kumpoteza baba. Ila mimi nakuamini wewe. Nimekuita hapa rasmi tuzungumze kuhusu swala la mahari, lakini nakuamini sana. Najua hakuna kitakachoshindikana. Umenipa ushirikiano mkubwa sana toka mwanzo. Sikustahili kupewa ushirikiano huu, lakini umeniona mimi ni mtu wa heshima sana. Umeweza kuacha shughuli zako kule hospitali, umeamua kuja kwangu na kunisikiliza nachozungumza. Mimi nadhani kila kitu kitakuwa sawa, na nashukuru kwa sababu umeniunga mkono toka mwanzo, na mpaka sasa naelekea hatua za mwisho mwisho kwa ajili ya kumwoa Teddy. Patrick, naamini kila kitu kitakuwa sawa. Jiamini, kwa sababu mimi nakuamini pia.
Julius, ni kweli swala la kukupatia ushirikiano lilikuwa linanihusu na ilikuwa ni lazima tu nikupe ushirikiano. Unajua Julius, kwa sasa mimi nina ndugu mmoja tu ambaye ni Teddy. Kwa hiyo ndugu yangu huyu mmoja lazima niangalie anahitaji kitu gani. Na Teddy anakupenda sana wewe. Bila shaka mimi nisingeweza kuweka vikwazo. Nilihitaji nimtendee haki dada yangu. Kama dada yangu hakupata wasaa wa kuweza kunichagulia mwanamke, akaniruhusu nifanye chochote ninachokihitaji, basi na mimi sina maamuzi ya kumchagulia mwanaume. Madam alikuona wewe unafaa, basi na mimi kwangu nafaa pia. Lakini pia huyu dada yangu ndo maisha yangu kwa sasa. Natarajia kwamba mtaishi vizuri, mtaishi kwa upendo na mtapendana sana. Naamini kwamba Julius utamtunza dada yangu. Mimi kwangu mahali sio hoja. Nachotaka ni amani na upendo utawale kwenye ndoa yenu.
Sawa shemeji, nimekuelewa. Unahitaji tuishi kwa amani na unatuombea mambo mazuri pia. Ni kwamba mimi na Teddy tunapendana sana na mimi nampenda sana. Nadhani ni jambo la kutuombea tu kwamba ibilisi asiingie kati yetu akatuvuruga. Lakini nampenda sana Teddy, na Mungu akipenda natarajia kuona kwamba tunaishi pamoja tena kwa upendo na familia yenye amani wakati wote.
Wifi yangu, kwanza nakupa hongera sana. Unajua ni hatua kubwa sana ukiona mwanaume amefikia hatua ya kutoa mahali. Unajua mahali huwa inampandisha hadhi mwanamke, hata jamii inayokuzunguka wanajua kabisa wewe umetolewa mahali. Kuna heshima fulani hivi, ni tofauti kabisa na mwanamke aliyeolewa bila mahali. Kwanza thamani yake huwa haionekani kabisa, lakini wewe imefika hatua hiyo, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni hatua nzuri sana kwenye mahusiano, na hata huwa inaunganisha pande mbili zote, upande wa mwanaume na upande wa mwanamke. Kunakuwa kuna majadiliano, na wanapojadili lazima wafike mwafaka. Sasa unaona, yaani ukishatolewa mahali kuna mambo mengi yanatokea. Kwanza watu wanafahamiana, isitoshe hata ikitokea mgogoro inakuwa ni rahisi kusuluhishana kwa sababu wanajua umetolewa. Kwa sababu wanajua umetolewa mahali. Kwa hiyo wifi yangu Teddy, hongera sana kwa hatua mlioifikia wewe na mchumba wako. Wifi yangu Esther, nina furaha sana, yaani furaha nilionayo kwenye moyo wangu haina kifani kwa kweli. Nina furaha baada ya kuona kwamba kila anachoniahidi Julius anakitimiza. Yaani kila kitu Julius anakitimiza. Unajua mwanzo nilikuwa na wasiwasi sana. Baada ya kuona ananiahidi vitu vingi, nilikuwa najiuliza hivi kweli anaweza akatimiza kweli au ni maneno tu. Lakini ameshatimiza 75% kwenye vitu vyote alivyoniahidi. Kwanza aliniahidi Atanipenda na kunitunza. Yaani ananipenda 100%, hilo nashukuru Mwenyezi Mungu. Akasema atakuja jitambulishe kwa ndugu zangu, akafanya hivyo. Akaniahidi atakuja atoe mahali. Nashukuru Mungu, tayari mahali imeshatoka. Jamani, ni mwanaume niliokuwa namuota tu kwenye ndoto zangu, lakini Mwenyezi Mungu ameamua kunipa zawadi hii. Mwenyezi Mungu ameamua kunitunuku hiyo zawadi. Zawadi niliyokuwa naiota tu. Julius ni mwanaume wa ndoto zangu. Jamani, yani wifi yangu nashindwa hata nielezeje. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana wifi yangu. Maana Mwenyezi Mungu ndio kila kitu kwangu. Safi sana wifi yangu. Lakini mi nahisi kuna vitu wewe huvifahamu. Ukija kuvifahamu hautashangaa neema za Mwenyezi Mungu. Unajua malipo ni hapa hapa duniani. Unalitambua hilo wifi yangu? Kiaje yani? Sasa nisikilize, unajua dunia yetu hii ni duara. Ninaposema malipo ni hapa hapa duniani namaanisha ukimfanyia mtu ubaya, utalipwa huo huo ubaya bila hata kupunguzwa kitu hata kimoja. Na ukimfanyia mtu mema, Mwenyezi Mungu anakulipa kama ulivyomfanyia ule mtu. Yaani haupunguziwi hata kitu kimoja. Unajua wewe umewatetea sana watu wanyonge, nikiwemo na mimi. Kwanza unaishi vizuri sana na jamii inayokuzunguka. Sijawahi kusikia hata siku moja mtu anakuzungumzia vibaya. Ni tofauti kabisa na marehemu mdogo wako. Wewe una moyo wa tofauti. Yaani unampigania mtu bila kujali ni rafiki yako, sio rafiki yako, ni ndugu yako, sio ndugu yako. Na hivyo Mungu ndo anavyotaka. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akaamua kukupatia zawadi ya Julius. Zawadi hiyo umeipata ni kwa sababu ulikuwa ni mtu mwema. Usingepata mtu mwema kama ulikuwa ni mtu mbaya. Mwenyezi Mungu huwa anampa mtu anayefanana naye. We ni mtu mwema, Mwenyezi Mungu akaamua kukutunukia Julius. Julius hata mimi kwa kumwangalia tu, japo sijaishi naye, lakini anaonekana ni mwanaume mzuri sana. Ni mwanaume mwenye moyo mzuri, anayejua thamani ya mwanamke, anayejua kutunza mwanamke. Furahia zawadi yako, ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kutokana na wewe ulichokuwa umekipanda ndicho ulichokivuna. Wifi Teddy, hongera sana. Nawatakia mema kwenye safari yenu. Hakika mimi nao furaha sana. Nikikuona unafurahi ndo furaha yangu. Wifi, hongera sana wifi yangu. Kula maisha, kula bata wifi. Hi, mambo.
Jembe langu, ina maana ndo kusema usikii chochote au hauoni au umeamua kukaushia tu? Unamkaushia, si ndio?
Sijaelewa unamaanisha nini? Kwani nimemkaushia nani tena kwani? Sijasikia chochote. Niambie ni kitu gani kwani?
Angalia huko kaunta. Umepewa hai na mtoto mzuri, binti mdogo kabisa. Mwangalie basi, amekuelewa. We angalia huko kaunta, kuna binti anahangaika, ameshakuona akakuelewa. Unamchanganya na handsome boy wako wa ghafla, na haya mavazi unaovaa ya gharama. Wameshajua una pesa, kwa hiyo lazima wakuhangaishe, lazima wakusumbue. Haya, angalia kwa mara nyingine, anakupungia mkono, mwangalie sasa.
Hi, handsome boy. Mwah.
Umeona mambo hayo?
Jembe, ina maana unavyoniona hivi mimi na hadhi yangu naweza nikatembea na kikaragosi kama hicho kweli? Mwangalie, mwanamke mwenyewe hata hana umbo. Mwanamke mwenyewe mweusi, alafu si kajipaka vijitu gani tu mdomoni. Unajua mimi nikiona wanawake wa namna hiyo huwa nawaza si vitu gani tu. Kwanza nawaona ni wanawake wa ajabu sana na ni wadangaji tu. Kwa hiyo mimi siwezi kuhangaika na malaya kama huyo. Namchukulia wa kawaida sana kwangu. Jembe, mimi sina hadhi ya kutembea na mwanamke kama huyo. Mimi namwangalia kama kikaragosi tu, wala hanivutii kwa chochote. Yeye anataka pesa zangu tu, hana lolote huyo. Namchukulia ni panyarodi tu. Achana naye Jembe, mimi najitambua bwana.
Mama Chiku, Samahani lakini mke wangu, nilikuwa naomba tujadili kuhusu masuala ya Chiku. Unajua Chiku hayuko vizuri, anaonekana hayuko sawa. Bila shaka atakuwa anateswa na yale matatizo yake ya mahusiano. Lakini sisi kama wazazi tungekaa chini tukatafakari namna ya kumsaidia. Hivyo nadhani tusipomsaidia binti yetu, tutamsaidia nani mwingine? Mama Chiku, fikiria mara mbili hili. Ndio mtoto wetu huyu huyu aweza akabadilika, hata kama tukimchukia, tukaacha kumsaidia, tukamtelekeza, bado anatuangalia sisi kama wazazi. Nikuombe mke wangu, najua una jaziba sana, lakini naomba usahau yote haya, tumsaidie binti yetu aweze kukaa sawa. Nakuomba.
Unaposema tumsaidie, unakuwa kwanza unamaanisha nini? Nakuwa kama sikuelewi elewi. Yaani tumsaidie nini sasa? Unajua wewe haujuagi kunyosha maneno. Unachojua ni kupindisha pindisha tu. Hebu naomba unifafanulie mimi niweze kuelewa. Unataka tumsaidie, tumpe pesa akanunue mwanaume au akamuonge mwanaume au yaani unataka tumsaidieje saidieje sasa huyo Chiku? Hebu niambie mimi nielewe, maana hapo unanichanganya tu na wewe.
Hapana Mama Chiku, nina maana kwamba tuangalie kwa jicho la pili, tuangalie kama ni vitu hivyo vinamtesa, tunamsaidiaje? Mfano kama mimi, kipindi cha nyuma alivyoniambiaga, nilichukuaga hatua baadhi, nikafanya kulingana na nafasi yangu iliyokuwepo. Unajua sio vizuri kumwona binti yako anateseka na anateswa na kitu ambacho unaweza ukamsaidia. Kwa hiyo mimi na maana kwamba tuliangalia kwa kina zaidi, tuone tunamsaidiaje binti yetu. Sina maana kwamba tumtafutie mwanaume, tuliangalia tu kwa kina kama wazazi basi, hamna kingine.
Mi naona yote uliyoongea ni pumba tu. Sijaona hata kitu hata kimoja ulichoongea cha maana. Mi sijaona kwa kweli. Yaani baba mtu mzima na ndevu zako na mvi zako kichwani, unaanza kuketi kumjadili binti yako, mtafutie mwanaume. Huu uliwahi kuona wapi? Uliwahi kuona wapi kama sio kuaibishana tu? Yaani umeniboa kweli. Nilijua tu na neno la maana. Hivi jamani, wewe ulivyo hivi ukatafute mwanaume kwa ajili ya binti yako. Yaani binti akiwa na tabia nzuri wanaume wao wanakuja tu. Maana wanaume wao wana tabia ya kuulizana na kupeleleza. Tunatafuta binti mwenye tabia nzuri, wanaanza kusontesheana tu. Nenda kwenye nyumba ile kuna binti aliyetulia. Hata nishie kumpa formula ya maisha. Nikamwambia mwanangu, yaani ukitaka mwanaume, wewe kuwa na tabia nzuri, kuwa busy na kazi zako, watakuja. Lakini ukianza kujifanya mjuaji, sijui unatumia pesa ili upate mwanaume au akili zako unatumia nguvu nyingi, yaani ni kazi bure. Kwanza mwanaume anakuona kama ni malaya ulioshindikana. Hayo yote ambayo mimi nishie kumweleza binti yangu, lakini yeye alikuwa akili sasa, sijui akili zake ule zinafanana na nani. Mimi nadhani sijui mliendana. Yaani yule mtoto jamani angechukua hata robo ya akili zangu mimi hata asingekuwa anahangaika. Wala tusingekuwa tunajadili upumbavu kama huu. Litoto lenyewe hata halielewi. Mtu nimempa formula. Kuwa na tabia nzuri. Hivi kwa tabia hizo unaenda kumwambia si mwanaume unampenda. Hivi hata kama mwanaume alikuwa anakufikiria, anaanza kufikiria kwanza wewe ni malaya unatongoza mwanaume. Lakini mtoto lenyewe hata halielewi. Yaani kwanza hapo umenipotezea tu muda. Yaani baba na mtoto akili ni moja. Yaani Chiku ana akili nusu na wewe nusu. Ukichanganya unapata moja. Usinivurugie mudi yangu mimi. Kwa hiyo kaka, nakupungia mkono na kusalimia na kuita wala hata unioni. Ina maana kweli kaka ulikuwa hunisikii? Lakini sio vizuri, sio vizuri kabisa kumfanyia hivyo mtoto wa mwanaume mwenzio. Ah, jamani kaka.
Hivyo uko sawasawa kweli? Ulikozunguka kote huko, ulivyoangalia hapa baani pote, maeneo yote haya, hujaona wanaume isipokuwa umeniona mimi tu? Ina maana kwani kati ya wote walioongea humu mwanaume ni mimi peke yangu au una jambo lako? Aya, niambie hilo jambo unalotaka ni jambo gani? Maana hata sijakuelewa kabisa. Hujaitwa unakuja, hujasalimiwa unaitika.
Aya, unasemaje? Niambie, maana unaona unapita kona kona tu. Nyosha maelezo nikuelewe, shida yako ni nini hasa?
Jamani kaka, mbona mkali? Mbona unakuwa mkorofi hivyo kakaangu? Mi nilikuwa nataka nakuja, nakupa company, tunazungumza, mazungumzo ya hapa na pale, tunafahamiana. Kaka, ni hivyo tu. Urafiki ndo unaanzaga hivyo. Sasa kakaangu ukiwa mkali hivyo, ndo nini sasa? Ah, kakaangu, haipendezi hivyo unajua. Mi nilikuwa nataka tu nikupe company.
Aya, unazotaka hizo kampani ni kampani zipi? Kampani za kula, za kunywa pamoja au za kufanya kazi? Na kama ukitaka kampani na mimi, elewa kwamba uweze kufanya kazi ambazo nataka unifanyie mimi. Ina maana umeona kwamba huyu mzee nilionaye hapa hawezi kuwa kampani yangu. Unamaanisha kwamba nikikubeba kwenye gari langu, gari langu likikwama lazima utalisukuma. Nikipata kazi lazima utakuja ufanye hiyo kazi na wewe. Au unamaanisha kampani ipi? Unamaanisha kampani ya kunywa na kulewa? Unamaanisha kampani ya kufanya starehe? Afu jiangalie, wewe una hadhi ya kufanya starehe na mimi? Huo muonekano wako na mimi tunaendana? Usio unaongea mambo ya ajabu ajabu tu. Mnakopi maneno ya wazungu, company company, hata mjui kuyatumia. Muone jinsi ulivyo. Kwanza unaonekana umetoka kijijini, unanuka jasho, haujui hata kuoga. Eti unataka company na mimi. Niangalie muonekano wangu, ujiangalie na wewe kwenye kioo kikubwa. Ukiona tunaendana urudi tena. Ukiona hatuendani, pitia huko huko kabisa, sitaki hata kukuona. Si unanielewa vizuri? Ona ulivyo kwanza. Mwanamke mwenyewe anakuzidi hata rangi. Mweusi tii kama mkaa. Alafu mimi maji ya kunde. Tena maji ya kunde nilotakata kweli. Alafu unaanza kujipendekeza unataka company. Unajua company wewe? Jiangalie kwanza ulivyo wewe, afu niangalie na mimi. Mimi mwenyewe mzuri na kuzidi hata wewe. Kwanza ulitakiwa ndio wewe mwanaume. Tena wewe mwanaume wa kazi kweli kweli yani. Au wewe mwanaume mkabaji au mvuta bangi. Maana nikikuangalia kinachokupa wanamke hapo labda ni utoto maziwa tu. Lakini vingine vyote ni vya kiume. Nenda zako huko. Unanichafulia tu hali ya hewa hapa. Hebu nenda usije ukanijampia hapa.
Doris, samahani binti yangu. Najua sijawahi kukuuliza swali kama hili, lakini naomba leo nikuulize. Najua mna utofauti wewe na dada yako. Utofauti wenyewe chanzo ni kuhusu ndoa, kuhusu tu mahusiano. Lakini nataka nikuulize. Unajua dada yako ni wiki ya pili sasa haonekani. Hajaniaga, hakuna mtu aliyemwaga hata mmoja kule nyumbani. Lakini wewe na imani utakuwa unajua. Simu yake mwanzo ilikuwa inapatikana, lakini kwa sasa simu yake imezimwa kabisa. Simuoni mwanangu, na hata kama ni mkosaji, lakini bado yule ni binti yangu, nina haki ya kujua wapi alipoenda. Doris, niambie, dadako ameenda wapi? Mbona hapatikani kwenye simu na haonekani kabisa, na hajanipa taarifa mimi wala baba yenu? Jamani, dadako atakuwa wapi? Naomba uniambie binti yangu. Mama, kwa kweli hata mimi sina maelewano mazuri na dada yangu. Kwanza alikuja akanitishia, akasema anataka atuue mimi na mume wangu. Yaani akaniahidi vitu vingi sana. Mama alinitishia sana dada Juliet. Akasema labda sio yeye, na kama waganga wote wamekufa duniani hapo sawa, au majambazi watakuwa wameuawa wote, ndo anaweza aka give up. Lakini hivyo hivyo hawezi. Lakini mimi nachofia Juliet mama atakuwa ameingia kwenye mambo ya waganga, atakuwa ameanza kujihusisha tu, maana sio kwa vitisho vile mama. Mimi nilikaa nikaanza kufuatilia. Rafiki yake mmoja ndo akaja kuniambia, kienda kijiji jirani hapo, nasikia kuna mganga maarufu, ndiko alikoelekea mwanao Juliet. Kwa hiyo mama, mimi hata sijui yanayoendelea, lakini taarifa iliyopo, mwanao kaenda kwa waganga. Kwa waganga? Mwanangu ameanza kujihusisha na waganga? Maskini. Yaani mimi mwenyewe mama, baada ya kutishiwa na dada Juliet na nilivyozipata taarifa kutoka kwa rafiki yake wa karibu kabisa, akasema ameenda kwa mganga kwa ajili yangu mimi na mume wangu, eti anataka aniue mimi. Kweli mama, dada ni wa kunifanyia hivyo mimi?
Yaani nilivyosikia hivyo kwanza mama nilikuwa naogopa sana. Mume wangu ndo akanitia moyo. Akasema tukimtegemea Mungu hawezi hata siku moja, atajichosha tu bure huko. Lakini mama nikwambie tu, mimi nilivyoambiwa sikuona hata haja ya kumfuatilia. Mama, kila mtu anapenda kuishi. Hebu fikiria ndugu yako anataka kukuua. Wewe unafikiri mama unaweza ukamfuatilia? Mimi kwa kweli sitaji hata kujua anafanya nini huko. Lakini taarifa zilizopo mwanao kaenda kwa mganga na shida yake anataka aniue mimi. Ndio hivyo mama.